Japan alitumia falsafa moja inaitwa OVOP, yani one village one product. Na kama tutatumia hii concept au tutatumia hili wazo kama mkoa ambao ndio tumeshaanza hata kwa kutumia halmashauri zetu, kwamba tunachoenda kukifanya katika wazo hili, katika mpango huu, tunaona kabisa ili kuweza kuleta mapinduzi ya kiuchumi au mabadiliko au kukua kwa uchumi, ni kutaka sasa nini kifanyike ambacho tutaenda kukifanya. Tutaenda kutambua fursa za kiuchumi ambazo zinafanywa na wananchi wetu. Wananchi wetu wanajishughulisha katika fursa mbalimbali. Sasa ili tuwe na uhakika na wawekezaji wetu wawe na uhakika na rasilimali ambazo kwamba nikiwekeza katika eneo hili au nawekeza katika kuongeza thamani ya mnyororo, je, malighafi zinapatikana? Tutazipateje? Tutaenda kuangalia wananchi ambao wanajishughulisha katika hizo eneo na kuangalia kwamba wanapungukiwa kitu gani, nini ambacho wanakikosa. Je, ni mashine? Je, ni mbegu bora au ni kitu gani? Kwa kufanya hivyo kutapelekea kuhakikishia wawekezaji kwamba katika rasilimali fulani wanaoitaka inapatikana kiurahisi. Lakini jambo lingine, tutaenda kutambua aina ya uzalishaji ambao unafanywa pia na wananchi wetu. Kwa kutumia hivyo pia tutaenda kuangalia teknolojia ambao wanaitumia katika uzalishaji. Jambo lingine, tutaenda kuangalia mashine ambazo wanazitumia, je, ni bora? Kama ni majembe ni bora, kama ni machines ni bora. Kama kutakuwa na upungufu, tutakia tuende tukaboreshe katika hizo machines ambazo wanazitumia katika uzalishaji. Lakini pia tunaamini wawekezaji ambao pia watawekeza, kwa mfano kwenye upande wa mahindi, tunaweza mwekezaji anaweza akawekeza kwenye upande wa mahindi, anaongeza thamani ya mnyororo. Lakini pia tunaona kwenye mahindi tunapata pumba, tutapata bisi, tutapata na vitu vingine, chakula cha wanyama. Hii yote ni pale tu ambapo tutaona kwamba hii kitu kinaongeza ile kukua kwa uchumi. Na jambo lingine ambalo tunaenda kuliangalia katika hafla yetu hii ya kongamano, maeneo mengi yameshaongelewa, ni maeneo ya uwekezaji ambayo katika maeneo mbalimbali na yameishatajwa, na sina sababu ya kuendelea kuyataja kwa sababu yametajwa. Lakini mkoa wa Rukwa kwa sasa umeweka mpango kabambe wa kuandaa maeneo ya uwekezaji ardhi kwa kupitia halmashauri zake. Maelekezo yameshatolewa tayari kwamba kila halmashauri iweze kutenga maeneo kwa ajili ya uwekezaji, na hayo maeneo tunayo ambayo tayari yanavutia kwa ajili ya wawekezaji wetu kuwekeza. Lakini jambo la mwisho, wawekezaji na wadau mbalimbali katika eneo letu la mkoa wa Rukwa kwenye upande wa elimu, tunahitaji kuwa na vyuo vikuu. Kwa hiyo tunahitaji wadau kuwekeza katika upande wa vyuo vikuu kwa sababu watumiaji wapo, malighafi zipo, resources zote zipo. Kwa hiyo tuwaalike wawekezaji mbalimbali kuwekeza pia kwenye hilo eneo.